Leo ni siku nyingine ambapo tupo hapa maeneo ya Maendeleo katika kitongoji hiki cha Maendeleo ambapo tupo hapa tuna Mbasa Mlimani ambapo tunaendelea kuzungumza na wananchi kuchukua maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la 4A9, dawa ya 4A9 ya tiba hii asili ambayo ipo chini ya T.R. Msigwa. Kwa hiyo tupo tunakusanya maoni kutoka kwa wananchi. Je, wanazungumziaje 4A9, wanaifahamu vipi 4A9 na maoni yao kwa ujumla. Kwa hiyo pembeni yangu hapa niko na mama ambaye nitazungumza naye kuhusiana na tiba hii ya 4A9. Mama, habari ya shughuli?
Habari ya shule mzuri.
Ndio, shikamoo.
Marahaba.
Naona unasuka hapa, inaitwaje hii?
Jamvi.
Inaitwa jamvi.
Nashona jamvi.
Unashona jamvi. Sawa. Mama, tungependa labda nikuulize labda swali tu kidogo. Hapa nyumbani upo mwenyewe au upo na familia kwa ujumla?
Niko na familia, niko na mzee na mjukuu wangu.
Na mjukuu, sawa. Mama, ningependa kufahamu unaifahamu vipi 4A9?
Ninaifahamu kwa kuisikia kwenye redio kama ni dawa ya tiba mbadala.
Kwa kuifahamu kwako, je, ulishawahi kusikia labda kwenye maredio, kwenye ma TV au kuna mtu ambaye ametumia tiba hii au wewe mwenyewe ulishawahi kutumia?
Nimeshaitumia muda mrefu sana, sio sasa hivi ilivyoboreshwa. Na kwenye kusikia sana sana ni kwenye maredio wanavyotangaza, ndio nilivyoisikia.
Kwa kipindi hicho ambacho ulitumia, ulikuwa unasumbuliwa labda na shida gani?
Shida yangu kubwa nilikuwa nasumbuliwa ni pressure.
Sawa, ni pressure. Na ulivyotumia sasa kwa kipindi kile, maendeleo uliyaonaje?
Maendeleo niliyaona mazuri, ila nilishindwa kuendelea kutokana na salio tu lilikuwa gumu.
Kwa hiyo sasa unataka kumshauri nini T.R. Msigwa kutokana labda ukuweza kuwa na salio kama ulivyosema au kipato ambayo hakikuweza kukutosheleza. Kwa hiyo sasa unamwambia nini Msigwa au unatoa maoni gani kuhusiana na 4A9?
Maoni yangu ni kwamba labda tuangalie sisi wa hali ya chini kama tutakavyokuwa tunatumia matumizi yetu, yani tutakapokuwa tunatumia dawa, naweza nikatumia hiyo dawa nikashindwa katikati. Sasa yeye anaweza akanisaidia kinamna yoyote yani, kutokana na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni kwa wananchi. Katika uhalisia ulishawahi kuona labda kuna timu nyingine yoyote tofauti na ya 4A9 ambayo inapita kukusanya maoni kwa Watanzania ili kujua labda nini waongeze, nini wapunguze au nini Watanzania wanakihitaji?
Hapana, ndo naiona hii, hakuna timu nyingine iliyopita.
Sasa kutokana na hiki ambacho timu ya 4A9 inakifanya, nini unataka kumwambia T.R. Msigwa?
Anavyofanya ni sahihi kwa sababu anavyozunguka ni anahamasisha na watu wengine wasioelewa wanaweza wakaelewa.
Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba za asili hususan dawa ya 4A9 na zile tiba za kimagharibi, tunasema madawa yale ya kihospitali? Kuna utofauti gani unaona kati ya hizo mbili?
Tofauti kwa sababu dawa ya hospitali sijaitumia, kwa hiyo siwezi kujua kuna tofauti gani, ila kwa dawa za asili ndio niliwahi kutumia, nimeona zina nafuu zaidi kuliko za hospitali.
Kuna baadhi ya wananchi ambao unakuta wana matatizo, wanasumbuliwa sana huko mitaani, lakini wapo tu hawachukui hatua zozote. Je, unawaambia nini watu kama hao?
Ninawaambia watu kama hao kusudi tujitahidi, kutokana na hali ngumu, tujitahidi angalau tutumie dawa za asili, ni nzuri zaidi kuliko za hospitali.
Sawa. Cha mwisho ambacho unachoweza kumshauri T.R. Msigwa Au nini afanye ili kuhakikisha Watanzania wanapata dawa ya 4A9?
Atuongezee kwanza vituo, kwa sababu kuna mwingine anaweza kupenda apenda kutumia lakini anashindwa kufika pale alipokuwa. Na pili, atupunguzie kidogo kwenye salio kutokana na hali ilivyokuwa ngumu.
Sawa mama, mimi niseme shukrani sana.
Asante.